Sema hii inawezekana ikawa ndio na make headline ya Diamond pamoja na Kiba.
Ah.
Umeona bana
Hiyo kubwa kuliko
Eh, ah.
eh? Sasa bifu ya washikaji zetu kila mmoja anajua ina zaidi kama ya miaka 3 hivi na haimaliziki yani, unajua sana sana mwaka huu Kiba kwenye interview ambayo aliifanya na media ya Kenya, Citizen TV na radio kama unakumbuka, alilalamika kuwa amehujumiwa na manager wa Diamond anaitwa Salam
Ah, ah.
Mende
SK aka Mendes kwa kumfanyia fitna za kumzimia mic katika show ya Chris Brown iliyofanyika Mombasa, Kenya. Unajua zile
do
Ah.
pale bifu ndo kama likawa yani, unaona sasa tena jamani, haya mambo mmeenda kuongea tena nchi za watu.
ilichochewa Gabriel tena mbele ya Breezy, alafu una
Alafu mtu mwingine anawaza jamani, kweli jamaa amesafiri hadi na Mombasa kaenda kuzima mic kweli?
kuconnect tu, yani kumisconnect ya. Hivi unakumbuka hii issue hadi Breezy pia aliwekwa ndani kwenye hii beef. Hadi Chris aliingizwa.
Acha.
Alisema hivi, alisemaje nikumbushe pale. Au mimi.
Unaambiwa wabongo walijaa kwenye peji za Breezy, wanamsema, wanamtukana, waambiwa wewe umekuja utaki nani, utaki msanii wetu nani.
Mami, ngoja, mami, ngoja mami. It's okay. It's okay.
Relax, relax, relax.
Tuanze upya, tuanze upya.
No,
Bana.
Mami, oh mami.
mimi na coach.
Hapana.
Nimecoach.
Alafu mami wewe usije ukaongea vibaya sana Chris Brown mbele ya mami wewe.
Hadi
Na mshanga hiyo.
Member that. Oh, member that.
Kwa hiyo
Anataka
Your
ikawaje?
kusemaje? Anataka kusemaje?
boy.
Achana naye, wewe achana naye, hana maana.
Your boy.
Wewe ongea na mimi.
Wewe kabisa.
Ehe.
Ndio hivyo sasa, ukitaka kujua dozen hii beef ilikuwa kubwa mpaka kumshirikisha na Breezy.
Imekuuma sana.
Anaingia ndani, imagine.
Kwa hiyo Bongo akaenda kwenye page ya Instagram ya Chris Brown.
So walienda kwenye page ya Breezy.
Wanamwandikia kwa Kiswahili au?
Kwa Kiswahili of course, wengine wanachanganya Kiingereza, lakini wengine tunaendaga hivyo hivyo na Kiswahili tu tunamixia, atajua koko mbele kwa mbele.
Wakawa wamemwambia Chris Brown usituletee au?
Walikuwa wana mind kwa sababu wanaona kama na alikuwa ni moja kati ya source ya kumfanya asi perform na nini hivyo.
Ya, yani amezima mic.
Kumbe ni watu tu na mipango yao na timetable vile ambavyo ilikuwa ya.
Yeah. Sasa mbaya zaidi, jamaa walikutana kwenye ndege siku wanaelekea kwenye tuzo za MTV.
Hii juzi kati hapa.
Juzi kati. Wote wako business class.
Woo!
Na
Yaani baada ya siti moja aliyokaa Diamond, nyuma yake amekaa Alikiba.
Woo! Nice.
Au vice versa, inawezekana Alikiba alikuwa amekaa mbele, nyuma kidogo akawa amekaa Diamond. Unajua zile. Kuna mmoja alimkuta mwenzake tayari ameshaingia kwenye ndege.
Kashaka.
Aha.
Akampita kama watu wote wanaangalia, je, watasalimiana au hawajasalimiana?
Tamu hapo. Au vipi?
Mmoja kaenda kukaa. Sawa. Labda akifika Afrika ya Kusini kwenye kushuka pale labda watasalimiana. Mmoja kasubiri mwenzake ameshuka kabisa anamuondoka.
Kafika mbali.
Ye bado amekaa kwenye ndege mpaka wahudumu wanamwambia, vipi brother, tushafika, ushuki?
Daza nataka kumjua. Daza nataka kumjua alobaki.
Tulia wewe, nitashuka. Umeona bana? Sasa mbaya zaidi wakakutana kwenye mall Afrika ya Kusini pia,
Alafu ndo maana
Woo!
katika shopping zao kabla ya kwenda kwenye tuzo. Unajua zile, huyu kaingia kwenye mall hakujua mwenzake yuko kwenye mall. Unajua zile, mara wakakutana kwenye duka moja alafu. Unajua zile.
Patamu hapo.
Watu wanasubiri watasalimiana wasalimiane.
Au vipi?
Kila mtu full kuvimba wewe.
Ndio maana mimi sipendagi business class.
Eh bwana eh! Namba zenu ninazo washikaji zangu, nitawapigia. Sema mnasababisha hii game inakuwa tamu sana.
Tamu kinoma. Na kama hivyo, na kama unakumbuka mkurugenzi mwenyewe alisema hii mambo isiishe.
Asa wewe unafikiri tungeongea nini leo?
Ah, sema isiishe vipi?
Isiishe.
Bifu la hela.
Watengeneze hela.
Tengeneze pesa.
Eh.
Ai, noma sana DJ Zero. Do something man.